Rais wa taifa la Kenya alivunja baraza la mawaziri, akafukuza mawaziri wote, akabaki tu na deputy president na prime cabinet secretary anaitwa Musalia Mudavadi. Wakati rais alikuwa anakuja kusoma majina ya mawaziri, alikuwa anasimama katikati, pande anasimama Musalia Mudavadi, pande anasimama Gachagua, na rais anasoma majina. Jamii wa Kalenjin wako na majina 8, jamii wa Kikuyu wako na majina 7. Musalia alipewa ngapi? Akikuwa amesimama hapa kwa mbali, alipewa ngapi? Musalia Mudavadi alipewa 0, hakupewa. Mheshimiwa Raila Odinga wakati alikuja kuitwa kwa serikali akaja akapewa nafasi ngapi? Nafasi 6, akiwemo Attorney General wa Kenya. Kwa sababu gani? Hao wote Rais Ruto alikuwa na kisu ya jamii yake, Gachagua alikuwa na kisu ya jamii yake, Raila akaja na kisu ya jamii yake pamoja na Waluhya. Mudavadi alisimama pale bila kisu, nyama ikakwisha. Sisi tunatafuta kisu, watu wetu. Tunatafuta kisu, maana unaweza kuitwa kwa meza upewe cheo kubwa na huna kisu. Watu yako wanaendelea kuhangaika. Sisi tunakaa vizuri kweli bwana. Sasa hata ukisema wewe namba 3 kwa serikali na huna kisu, hauna kisu, utakata na nini? Mimi nimesema wakati huu nitaambia watu yangu ukweli. Mtu akisema sina heshima, hiyo ni shauri yake. Hakuna heshima kwa umasikini. Hakuna. Hata kumutamba kwa kupaza kule. Embo yone khulumenge. Na niliwapatia historia ya urais Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, Gachagua, mjue ya kwamba Kenya hii iko na makabila 45, haiwezi kuwa na makabila mbili na kuwa na president na president na president. Hapana. Wale watu ambao wako na jukumu ya kuvunja hii laana ni jamii ambayo kwa idadi namba 2 Kenya hii, Waluhya lazima wapate hiyo kiti ili mfungue njia majamii zingine zipate huko. Maana kwa sasa wanasema kama Waluhya hajapata, Masai analia nini? Bajuni analia nini? Na Mluhya mko wengi na hamjapata. Hiyo laana takaribu tunaivunja. Na sisi tukiivunja tutapewa hiyo kisu, tutagawa mali ya Kenya kwa njia ambayo ni sawa sawa. Hakuna kufinya mtu. Kila mtu Mkenya hii atapata haki. Si ati Mluhya akikuwa rais sasa unapata vitu 10 ya Waluhya, wengine wanagawana moja. Hapana. Tunagawa vitu vizuri, kila mtu afurahie kuwa katika taifa la Kenya.